Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii. Leo nimepata fursa ya kukutana na Cholo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Niko naye hapa kwenda kuzungumza naye mambo mengi kweli kweli ya kimichezo, tukianzia na mechi ya kirafiki kati ya Young Africans dhidi ya Royal Sport ambayo ilipigwa pale nchini Rwanda Kigali, ambapo Young Africans waliibuka na ushindi wa magoli 3-1. Bwana Cholo, mambo vipi?
Bwana poa sana.
Mambo yanaenda bwana?
Alhamdulillah kila kitu kinaenda sasa vizuri.
Bwana, muona watani zako Young Africans?
Nimewaona ndugu zangu na nimeona mchezo wao. Nimefuatilia dakika zote 90, nilihakikisha naangalia nini nione nini kimebadilika kwenye usajili wao mpya.
Bwana, wachezaji wao wapya akina
Naam. Andy Boyeli.
Andri umewaona bwana?
Nimewaona bwana.
Balla Conte umemuona?
Nimemuona Mussa Balla Conte mlisi wa Khalid Aucho. Nimemuona pale dimbani, nimemuona yule mbadala wa Aziz Ki ambaye ameupgrade, Aziz Ki ambaye ameupgrade. Nimemuona, nimeona, ila niwaambie tu na niwakumbushe kwamba huu mpira uwanja ndo utaonyesha, sio mdomo. Uwanja ndo tutaona. Jana dakika zote ambazo amecheza yule aliyoupgrade kwa Aziz Ki hakuna chokifanya, hata ile theluthi ya huyo Stefan Azizi hajafanya.
Bwana wewe.
Hajafanya. Hapo mlisi wa Aucho ndo hata sielewi. Pale naona kabisa pale ndugu yangu Muda na mwenzie Duke Abuya watacheza sana. Hawatacheza sana. Yaani pale watacheza mno. Kwa ufupi kwamba hakuna alichokifanya.
Hakuna?
Alichokifanya labda kwa sababu watasema friend game na nini, lakini kwa namna friend game hiyo hiyo Pacome kafanya ubaya wake, tumeona Maxi Mpia Nzengeli kafanya ubaya wake. Watu unaona kabisa kwamba hawa wachezaji, lakini hawa wengine ndo wale wale tusaidia fundi.
Unamaanisha nini kusema wale wengine saidi ya fundi?
Saidia fundi si mpaka fundi ajenge wewe ndo unamalizia. Kwa jana mpaka fundi ajenge unamalizia, yani unaambiwa tu alete nani ile tofali.
Unasema? Kwa hiyo saidi ya fundi ni nani sasa katika
Wanajijua wenyewe, sitaki kuwataja majina, ni wanajijua wenyewe, ila makelele mwisho wake uwanjani.
Bwana. Hebu tutajie kwanza akina Saidi ya fundi ambao unaona wewe ndani ya kikosi cha jana cha Young Africans kwamba wao sio wachezaji.
Jana Saidi ya fundi Mussa Balla Conte, Saidi ya fundi huyo waliosema kapungeli kwa Aziz Ki, sijui nani Dumbi Saidi ya fundi yule kuwa sijui Saidi ya fundi huyo nani si ndugu yake Mali, ndugu yake Diala yule kutoka Mali sijui nani yule nani sijui nimemsahau mpaka jina yule Saidi ya fundi. Yaani Andy Boyeli siwezi kumsema Saidi ya fundi kutoka na jana kafanya kazi yake kwa sababu kama striker kafunga na aliassist. Lakini kwa namna ya uchezaji bado Saidi ya fundi vile vile. Yaani kwamba watu achie mdomo.
Bwana wewe.
Sisi wachezaji wazuri tunawajua. Kwa sababu wamesajili kwa miemko, wamekurupuka mbio mbio, ndani ya mwezi mmoja washamaliza, matokeo yake ndio sasa ndio Rayon Sports. Ni wapi tu ndugu zangu, Mtibwa Sugar amepanda daraja msimu huu, amepanda tena daraja. Mtibwa matakamu bwage na Rayon Sports hatoki.
Wewe bwana wewe.
Lakini Yanga ganga ika naye watu wamepapatika. Mimi najua ndugu zangu akina muda asili watacheza sana pale.
Kabisa.
Wanacheza mno, watacheza sana pale. Clement Mzize kama yupo ndo anacheza mpaka anazeeka.
Kwanza kuniambia kwamba kikosi cha Young Africans kwa maana maingizo mapya Young Africans wamebugi.
Yaani mpaka kwa jana, kwa jinsi tulivyoona jana, mimi sijaona maajabu yoyote.
Lakini wao wenyewe wanakuambia kwamba kikosi jana kimecheza kweli kweli na wameona mpira mkubwa.
Mpira mkubwa tunaujua bwana, mpira wa Yanga Afrika tunaujua. Ukiambiwa hawa sasa Yanga wanacheza mpira unasema yes. Hii ni Yanga Afrika anacheza mpira. Jana yani ukiangalia
Umesikia semaji wa Young Africans Alikama anakuambia kwamba hawa mabeki wa mkopo hawa wajiandae.
hamna mchezaji pale wa kusumbua kina Abdulrazak Hamza. Hayupo. Yaani ni wale wale tu kama Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya, Duke Abuya, Prince Mpumelelo, kama Mzize atabaki. Hao hao ndo watakaosumbua, nakwambia hao waliokuja wote hawa watajifunza kwa wenzao.
Lakini sio wachezaji wapya bwana, ndio mechi ya kwanza.
Sasa mimi nataka naongelea mechi gani? Mimi naongelea hiyo hiyo ya kwanza, kwa nilipowaona ndo hapo hapo ninaposemea. Sasa nataka nisubirie wapi?
Si tuwape muda.
Tukiwa pamoja sasa, wakiwaka huko betu tutasifia bwana, hawa walichelewa lakini sasa hivi wamewaka. Ila si wameanza vibaya. Niseme wameanza vizuri? Haiwezekani. Watu na pasi ya mita 3 wafikishi. Mchezaji hata huyo aliwaupgrade kwa Aziz Ki, pasi ya mita 3 tu hajafikisha. Mimi sijaona hata pasi gani kapiga, sijaona kichenga, sijaona mwendo, nguvu kwenye mashuti. Yaani hakuna chochote ambacho Aziz Ki alikifanya, yeye kakifanya hata kwa udogo wake, hakipo.
Kwa hiyo nakuniambia kwamba Young Africans bora wamrejesha Stephane Aziz Ki kunako klabu yao Young Africans.
Yaani ile klabu ilikuwa na wachezaji watatu hatari. Kwa sasa kabaki mmoja. Ile klabu ilikuwa ni ya Djigui Diarra, Khalid Aucho, Aziz Ki Stefani. Yaani walikuwa watu watatu wakiwepo kwenye mechi unasema leo hapa kazi ipo. Sasa wawili washaondoka kabaki yule Mmoja. Pacome ameongezeka sasa, amekuja kama naye kuleta chachu kwenye ile timu. Ikitokea siku Pacome hayuko vizuri, ile timu imekufa. Sasa wameenda wamesajili kwa sababu si unajua wanasema mgema akisifiwa tembo analitia maji. Wale wamesifiwa sana. Wanasema wanapatia kusajili. Kila mwaka jana wenyewe wamekosea usajili. Ila hawajasema kwa sababu walichukua ubingwa, walicheza wale wale. Akina Pacome Zouzoua, akina Chama wote mbao, Bareke mbao, sijui walichukua nani mwingine. Duke nani liwe Prince Mpumelelo Dube anaingia na anatoka. Yaani wachezaji wa usajili msimu uliopita wengi walikuwa sijui Kangarombo kaja akaondoka. Yaani walikosea usajili ila wanasifiwa kwa sababu wamechukua ubingwa. Umeshanielewa? Kwenye usajili walikuwa wanacheza wale wale wa miaka yote, unajua kina Aziz Ki ambao walikuja muda mrefu, kina Lydia Aucho, kina Diarra, kina Jobu, wale wale. Umeshanielewa? Na msimu huu nakwambia tena, msimu unaoanza wanacheza wale wale, hawa waliokuja hawa hamna pale.
Kabisa ni.
Yaani yule Mussa Balla Conte anacheza na akili za mashabiki. Yaani yule na watu namjua kabisa kwamba ile namba alikuwepo mtu kweli pale. Wana kazi kubwa ya kufanya.
Bwana, kwa maana hiyo sasa kwenye ngao ya jamii kati ya Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, unajipa karata wewe mnyama kwamba utaibuka na ushindi?
Bila shaka aina yoyote. Yaani bila shaka aina yoyote.
Kiburi hicho kiburi unakitoa wapi?
Mimi sasa sina timu, mimi tangu mwaka jana, yani tangu msimu uliopita mimi timu nilikuwa nayo. Bila kunitoa nje ya mchezo, yani tucheze mpira tu uwanjani kama tulivyocheza na Rayon Sports. Hakuna maneno maneno, hakuna kuvunja mageti, hamna sijui nani kaenda kuamua mechi, mara ameenda sijui mkoa gani kuamuliwa, mambo hayo hakuna. Wao mara refa kakata penalti za timu pinzani. Tucheze mpira. Yaani nimemkosa chuma tatu.
Ah bwana wewe.
Yaani tucheze ile football kwamba bwana mimi nina timu na wewe una timu, tucheze mpira, acha mambo mengine. Nimemkosa chuma tatu.
Goli tatu hizi, goli tatu.
Yaani nimemkosa chuma tatu.
Wewe bwana wewe.
Kwa sababu yani mimi sinakwambia, yani hata na wageni wanaokuja wale waliokuwepo tu msimu uliopita wale wale. Yaani nimemkosa chuma tatu. Tuache tu maneno ya nje ya uwanja, tuache purukushani za nje ya uwanja. Maana wenzetu hawa mabingwa mara wamechanga hela, mara wamefanyeje, na unasikia mara kama unaweza kutoa milioni 100 kuchangia sehemu, unaweza ukatoa hata milioni 50 tu kampa refarii game ishe. Waache tu hayo mambo ya kuchangia changia fedha. Waache kuchangia changia fedha, mambo ya kuchangia na changiana wakishaacha, basi yule atoki kwenye uwanja.
Bwana, rais wa TFF Wallace Karia amerejea tena madarakani.
Naam. Rais kweli. Si rais kweli. Rais kweli hapingwi.
Rais kweli?
Hapingwi. Kapita bila kupingwa. Sasa watu walianza kupiga piga makelele, wanataka maslahi yao binafsi. Rais kweli amerudi. Wale wakataa wao wametoka. Mguto sikatoka. Almas Kasongo sikatoka. Wanakuja wengine. Na kuambiaje mpaka katikati ya msimu wanalalamika na hao watoke tena.
Acha bwana wewe.
Katikati ya msimu watalalamika na hao wanaowekwa watoke tena. Kwa sababu hawa wanataka wanakili yao wote wanawazaga Simba awe ka drop. Simba akishakuwaga ka drop wao ndo wanaenjoy football. Wakiona mwamba anakuja, mwamba anadondosha pointi hapa, kapiga. Mwamba mbona kama anakuja, unaanza kusikia oh, amewapangia wawe mabingwa. Wanaanza kuangalia mbona amepewa dakika nyingi za nyongeza. Mara oh, mbona sijui huyu anafanyaje? Wanaanza mambo, utasikia hatumtaki mwenyekiti wa bodi ya ligi, hatumtaki. Utasikia tena. Japo wale wamefanyaje? Wametoka. Wale Karia karudi. Sisi tunaandaa timu Misri. Tunaandaa timu yetu kwa ajili ya watu kama hao, na tunawaambia wachange hela, wachangishe vikoba, wafanyeje? Ubaya ubora plus huko sehemu ile ile, haujaacha njia zake.
Kwa hiyo wewe mechi ya jana ulivyoiangalia kati ya Royal Sport dhidi ya Young Africans wao wakicheza pale mjini Kigali katika uwanja wa Amahoro, wewe wala uogopi kwamba nini kitakachotokea kuelekea msimu ujao kwa maana yako ninyi klabu ya Simba?
Sasa kwa mpira wa jana kama ndo ungekuwa Yanga anacheza vile hapa, nampa KMC tu mwenye nyumba yangu. Nampa KMC, naambia wewe hebu malizana naye kwa mpira ule. Sasa hapa si wanajua wanashindaje? Hapa wanajua wanashinda shinda vipi? Hapa watu wamefunga goli la mkono. Hapa weka pale. Hapo ishakula nguzo, mpira umetoka hapa. Max ya Nzengeli jiwe imekula nginja, imerudi uwanjani, refa kaeka kati hapa. Hapa goli kivuka mstari unaambiwa sio goli. Hapa goli lishaekwa kona. Hapa unajua unashinda shinda vipi? Lakini sasa jana walicheza, sorry, relax, walicheza. Sasa ule ndo mpira wao. Kwa sababu pale ndo ule ndo kila mtu alikuwa anaonyesha ufundi wake, na ndio maana Pacome kaonekana, Max Nzengeli kaonekana kwamba wale ni wataalamu tu. Umeshanielewa kwamba ule ndo mpira. Sasa ukijumlisha mpira wa hapa sasa kwamba refa nisaidie na nini nisaidie, mimi si nilikuchangia wewe hela, ndo unakuta kila mtu mtaalamu sasa. Hapa sasa unakuta kila mtu mtaalamu. Weka penalti pale, hamna. Refa kapeta. Chuma kimeingia offside. Huku offside weka kati, ndio unasikia mtu anaondoka tu.
Kwa hiyo kimataifa sasa, kwa namna ambavyo Yanga jana ameanza kucheza mchezo wa mmoja, wao pia wamenyakua kombe bwana dhidi ya Royal Sport.
Naam.
Kimataifa Young Africans unaonaje?
Wajipange sana kwa timu hii bado, kwa sababu kama timu ya mwaka jana tu yenyewe msimu uliopita ilikuwa makundi chali, kwa timu hii kombe gani?
Kombe la kwanza wenzao jana wameshalichukua kutoka kamatini.
Kombe gani? Lile sio kombe bwana. Ile zawadi, yani kuna kombe na zawadi. Sasa kombe unaamua mwenyewe. Umeenda Kariakoo unachukua kitu unasema sasa kwa mfano mimi Simba Day niamue kwa na makombe mangapi kama kila Simba Day. Maana kila Simba Day Simba anashinda. Haya ndo kila kombe ningekuwa na kila Simba Day nimeandaa kombe langu. Si kila Simba Day mimi nachukua ndoo. Hakuna makombe ya hivyo hata siku hii moja. Ile ni kombe ambayo ni sehemu ambayo waliamua wenyewe kusherehesha sherehe yao. Kombe ambayo alimuhusu APR, yupo hapo hapo Rwanda. Alimuhusu sijui nani sijui WA sijui wapo hapo hapo. Kwa nini liwahusu watu wengine? Ile kombe watu si watu hawalijui. Wameamua tu. Sisi hapa tumejiandaa. Naambia kimataifa wajiandae. Kwa sababu sio sehemu yao, wajipange. Timu msimu uliopita walikuwa wataalamu, goli moja wamekosa chali. Msimu huu timu ndo ile. Tutakuja kutiana aibu hapa.